Wa amini usiamini, huyu msichana mdogo unaangalia hapa hivi chini anaitwa Faith. Nimeona ni Faithmomanyi. Big up watu wa Citizen, nimechukua history hapo hivyo kwenu. Sasa wewe unasikia aje? Ati Faithmomanyi vile tunabonga amegenya. Huyu msichana ni mdogo sana wa miaka 19. Ausikii sasa ile siku aligenya ilikuwa siku ya birthday yake. Hapa ndio penye story inaanza. Sasa huyu dem ndiye akuje kugenya leo ama whatever time aligenya, wewe jua that jana ilikuwa birthday yake. Wakashikana yeye na mabeshte zake wangapi? Watano. Wakaenda place ya kusikia poa, wakajoint tu kakukata watu wasikie poa. Usiki sasa wakakata wakakata wakakata, sikafika masaa ya kuingia mtaani. Sasa ni watu wa disperse wale watatu. Sasa kwa wale watano, watatu wakaenda njia zao separate, kwa wale watano wawili wakaenda pamoja kwa keja ya boyfriend ya huyu Faith. Umeget hiyo story? Vile sasa huyu dem alifika wakiwa na huyu mwingine mwenye amempeleka. Sasa huyu mwenye amempeleka ikafika masaa ingine akachomoka akaishia. Na sasa okay, yeye aliitwa na mkoro wake akaishia. Kitu important wewe jua ni ati yuko kwa hii story sasa after ametoka ameenda. Sasa huyu dem mwenye ameenda, kesho yake asubuhi akipigia huyu Faith sasa ile rada ni aje, nini nifungulie vitu kama hizo. Usikii sasa bana tenje inapigwa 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 inaingia tu haichukuliwi, inaingia tu haichukuliwi. Sasa 5 PM ya the next day ndio sasa huyu boy wa huyu dem, unakumbuka alienda kwa keja ya boyfriend ya huyu dem, ndio sasa huyu boy wa huyu dem anapigia ule beshte yake mwenye alimleta kumwambia wa usikii sasa mazee, amini usiamini, Faith amegenya. Sasa unasikia ati autopsy ikipigwa inapatikana that kitu iliua Faith ni lack of air, na pia bado alikuwa na maji mingi kwa mapafu. So sijui ni kama alipiga excessive drinking ama ilikuwa ni aje, but sasa pia samples zingine zake zimechukuliwa zikapelekwa kwa wase, sijui nimeona ni government chemist ama ni aje, ziende zipigwe mambo ya toxicology. Lakini sasa huyu kijana mdogo saa hizi vile tunabonga ametiwa mbaroni of course, sababu anafaa kusaidia kwa my investigations. Sasa history yote hata sio important. Usiki sasa ile part important ni wa, hebu angalia huyu mzae wa huyu dem. Kama uko na uwezo, hebu zoom hii video, watch sura ya huyu mzae mazee. Uangalie tu mazee huyu mzae vile anasikia mbaya. Juu sikiza huyu mzae anasema aje that huyu Faith alikuwa first born daughter wake na amejituma mazee, amesacrifice kila kitu yenye anaweza ku make sure that huyu dem atapanga future yake vizuri. Na mpaka unasikia ni form 4 leaver, ni dem mwenye hii mwaka sasa watu wakiingia kukua mafresha, huyu dem alikuwa anafaa kuingia mafresha mazee, lakini sasa hiyo shughuli haitawezekana. Why? Because huyu dem ako Sayuni. Usikii sasa bana mzae wa huyu dem akikaa mkubonga anasema ati mazee alikuwa anaangalia huyu mtoi sasa akiwa amekelewa kwa ile meza watu wanaekeleangwa mazee, ako zile za yeye anaona giza bana, yeye haoni kitu yoyote hapa hivi. Na unasikia huyu dem si ati ni duanzi. Unajua kama si tulipiganga ma C plus tukaweza tu kuingia kampo, huyu dem alipiga B plane. So unajua mtu anapiga B plane mazee ni mtu kichwa yake iko sawa bana. Lakini sasa mazee wa he, sasa ma DCI wako hivyo pande za Lang'ata ndio walipigiwa hii story sasa, wakaambiwa kuna keja fulani huko hivyo Mbagathi ndio huyu dem sasa amepatikana, na ndio wakaenda wakamchukua, na wakimchukua wanasema that hakuna enough evidence, or rather waliokota little evidence yenye wanaweza sema that ni Bazenga ndiye alipiga hiyo shughuli ama ni aje, lakini sasa hiyo shughuli ndio itachunguzwa saa hizi. Wow. Okay, sasa huyu kijana mdogo either ni yeye, kama ni yeye of course makarao watajua, but kama sio yeye, okay, of course hizi matoxicology zitaonyesha, but wa yeye inakaa ngumu mazee kujitoa bana. Sasa uta convince aje watu sio ulipiga wanga very bad.